Mafanikio makubwa niliyofanya mwaka huu ni pamoja na nimefanikiwa kufungua biashara. Naamini ni mwanzo mzuri. Japokuwa sio biashara kubwa, lakini ni tofauti na kukaa bure. Nimejifunza kwamba Mungu ni kila kitu katika maisha yangu, kwa sababu bila Mungu hakuna kinachoenda. Nimejifunza kumkumbuka Mungu kwenye shida, pia kwenye raha. Sio tu nikiwa na shida. Nimejifunza pia kumshukuru Mungu kwa kila hali, iwe hali ya huzuni ama hali ya furaha. Nakumbuka siku tuliyopokea mwaka huu, sitasahau. Ni kumbukumbu nzuri ambayo ninayo. Baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari Geordavie alitutamkia neno la mwaka, na hilo neno limefanya kazi kubwa katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kusahau. Kufanya vitu vikubwa kwa usahihi, kwa juhudi na kwa weledi zaidi ya hivi nilivyokuwa nafanya mwaka huu. Kujituma, yani namaanisha kujituma zaidi. Ndiyo, jambo lipo. Muda labda kuna vitu ambavyo ningevifanya vizuri perfect zaidi ya vile nilivyovikosea au vile ambavyo nilitakiwa kuvifanya nitavirekebisha, pamoja na biashara nilikuwa naifanya, nilitakiwa kuifanya kwa usahihi na kwa weledi zaidi. Kwa hiyo ningepewa chance ya kurudia tena ningefanya vizuri zaidi ya nilivyokuwa nafanya.
Kazi niliyokuwa naifanya, nimeweza kuchaguliwa kuwa kiongozi ambapo tulikuwa tuko wengi, ila hiyo nafasi nimeipata mimi. So najivunia hilo kwangu ni fanikio moja zuri sana. Hivyo naona hiyo nafasi ni kubwa sana. Kutokukaa kimya kunaweza pia kukusaidia mambo yako yakatatulika kiurahisi zaidi, tofauti na uwe na jambo lako ambalo umetaka wewe mwenyewe ulifanye mwenyewe ukakaa kimya, labda ulihitaji usaidizi ukashindwa kusaidiwa kwa haraka. Nakumbuka siku moja nilikuwa kanisani, then alikuwepo nabii, alinipa unabii, alinitabiria, aliniambia kuna vipawa vingi ndani yangu, natakiwa nimruhusu Mungu ili hivyo vipawa vionekane. Hiyo ni kumbukumbu ambayo sitaweza kuisahau. Natazamia kuwa mfanyabiashara mkubwa mwenye mafanikio kiuchumi ndani na nje, pia hata kimaendeleo katika familia. Ningepata nafasi ya kurudi chuo. Chuo unajua hatushikiwi fimbo, uzembeaji chuoni ulikuwepo. Ila ukishajitambua kitu unafanya, uzembeaji hautokuwepo. Ningepata nafasi ya kurudi chuo mara ya pili, nafikiri ningesoma vizuri kuliko ilivyokuwa mwanzo, maana utorotoro ulikuwa mwingi.
Nimeweza kufungua biashara ya dagaa, nimeweza kumsapoti babangu bati 15 kwa ajili ya kumalizia kupaua nyumba. Kingine nimeweza kumsapoti baba yangu mahitaji madogo madogo ya pale nyumbani, madaftari shuleni. Nimejifunza kumpenda Mungu, kutoa sadaka mbalimbali kanisani, kuwa na upendo na watu. Natazamia kuendeleza biashara yangu ya dagaa, pia niweze kumsapoti baba yangu kuvuta maji na umeme, kumsapoti baba yangu kumalizia nyumba yake, kuwasapoti wadogo zangu katika masomo yao. Kwa sababu nakumbuka mama yangu alikuwa ananifundisha mimi kama mtoto wake. Ananiambia, mwanangu, kwenye haya maisha mtangulize Mungu sana, kwa sababu unaweza ukawa na jambo lako na unaweza ukamwambia mtu asikusaidie kitu chochote, lakini unaweza ukamwambia Mungu na akakusaidia. Akanifundisha, akaniambia niwe na upendo na watu, niwapende, nisimdharau mtu hata kama hana anacho, nimheshimu.
Kwa majina naitwa Kaifa Isa. Nikufanya kazi katika duka la nguo ambalo duka hilo la nguo lipo Mbezi Uswahilini, na hilo duka pia linanifanya mimi kupata kipato zaidi kwa sababu pale huwa nachukua nguo kwenye maduka ya jumla ambayo naweza kuziuza nguo zile mimi mwenyewe ambayo najitegemea. Kuwa nahitaji nguvu ya Mungu sana kwa sababu nguvu ya Mungu ndio itanipa matokeo chanya katika mafanikio yangu, maana bila nguvu ya Mungu hakuna kitu. Na nguvu ya Mungu ndio itakayoniongoza katika njia ya mafanikio yangu popote pale nitakapokwenda. Siku ambayo dada yangu alifungua duka lake la nguo hapo Mbezi, ambaye ndo pia ameniajiri mimi, nilifurahi sana hiyo siku na sitaisahau kwa sababu mafanikio yake ni mafanikio yangu, na yule ni ndugu kwangu na ni kama rafiki ama jamaa. Kufanya kazi kwa juhudi na kufanya kazi kwa bidii, maana ninahitaji kupata kipato kikubwa zaidi ya hapa ninachokipata, nifanye kazi za ujasiriamali, nijiongeze zaidi katika mambo yangu ya photographics. Laiti ingerudishwa tarehe 19 mwezi wa 8 ni siku ambayo iliniumiza sana roho kwa sababu nilitengeneza bango ambalo bango hilo lilikuwa limenigharimu mimi fedha na pia nilikuwa nilipwe zaidi ya shilingi 400,000, lakini nilishindwa kulitengeneza kwa ubora. Hivyo nilivyompelekea mteja wangu alilikataa ile bango na hakulipenda, akampa mtu mwingine na alifanye kwa ubora zaidi. Na hivyo basi nilikuwa na uhitaji sana ile fedha, lakini nilishindwa na nikaikosa.
Kujiongeza, nikaanzisha biashara zangu mbili za tofauti ambazo ni moja ni ya kuuza dagaa wa Mwanza na ya pili ni kuuza boxer za kiume na za kike. Nikaona tu nisikae hivi hivi bali nijiongeze mwenyewe kiakili. Nimejifunza rafiki yoyote ambaye hamna chochote anachoniingizia katika maisha yangu. Yaani mtu ambaye anachukua tu kwangu, haongezi thamani yoyote katika maisha yangu, ni mtu wa kukaa naye mbali sana. Mwaka huu ni ule mwaka ambao nilienda kukutana na baba yangu tena kwa mara ya pili tokea tulivyoachana nikiwa mdogo. Hiyo kumbukumbu sitaisahau maana kiliniongezea kitu kingine tena muhimu katika maisha yangu, maana sikuwahi kukaa naye kwa ukaribu zaidi, ila nilivyoenda kukutana naye kwa mara ya pili sitakaa nisahau tena. Natumai tena itaendelea tena siku nyingine. Mambo ni mengi sana ambayo nimeyapanga. Cha kwanza ni kujiongeza zaidi katika elimu yangu. Ya pili ni kukaza zaidi katika biashara zangu zile nilizozianzisha zizidi kuwa bora na zaidi. Ni kurudi tena shuleni kuendelea na elimu yangu ya juu ya chuo, nisome na nikaze, maana mara ya kwanza kikweli nilikuwa siko serious sana, ila nilivyotoka huku nje na kujua kwamba kama hauna elimu hamna mafanikio, nitarudia tena kusoma na naamini nitakaza zaidi ili nipate mafanikio yangu yale ambayo ninayatarajia.
Maisha hayahitaji haraka, na pia tumtangulize Mungu kabla ya kufanya jambo lolote, kwa sababu Mungu anajua ukifanya hilo jambo utafanikiwa au hutafanikiwa. Kwa hiyo ataweza kukuongoza either ufanye au usifanye. Kwa hiyo nimejifunza kuwa mvumilivu na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Nimejifunza vitu vingi, nimepata experience ya vitu vingi, nitaweza kufanya mambo zaidi ya moja, kwa sababu maisha ni discipline ya kuishi. Kwa hiyo nimepata discipline ya kuishi na experience ya vitu vingi. Ni kumtolea Mungu. Kwa hiyo nikiwa natoa sadaka kwa wingi, pia Mungu atanikumbuka kutokana na sadaka zangu nazo.
Nakumbuka kuna siku dadangu alinigombeza sana, gombeza akanifokea, kwanza mtu mzima suka pange huko jitegemee. Kile kitu kiliniumiza, nilijifunza kitu, ndipo niliweza kutoka nikafanya maamuzi ambayo yamenisaidia mpaka sasa. Najivunia yeye sometimes. Natazamia kuwa mfanyabiashara mkubwa, na katika hizo biashara zangu nije ninunue kiwanja, nijenge. Kuna kipindi nilipokea hela, nilishika hela nyingi, lakini sikufanyia kitu cha maana. Sasa natamani ule wakati ungerudia upya, afu zile hela sasa nizitumie upya, yani nizifanyie kitu cha maana.
Kwa majina naitwa Gladness Yona. Kwa mwaka huu niliweza kufungua biashara ya nguo za watoto na niliweza kujiendeleza kimaisha na niliweza kujihudumia mwenyewe binafsi, na isitoshe nimeweza kupanga na kujilipia kodi mwenyewe. Nimejifunza kusamehe endapo nimekosewa na mtu mzima ama mdogo. Kusamehe ni jambo la muhimu ndani ya mwaka huu nimejifunza kusamehe. Nakumbuka kuna siku nilipatiwa 300,000 kwa ajili ya kununua simu na akaniambia ninunue simu zaidi ya ile niliyokuwa natumia. Sitakaa nisahau siku kama hiyo. Ningepewa nafasi nyingine tena ya kuifanya, ningeweza kuifanya biashara yangu vizuri tofauti na mwanzo nilivyokuwa nimefungua. Ningepata nafasi kama hii, ningeweza kuongeza mtaji kwenye biashara yangu na ni kuifanya vizuri zaidi na mwanzo jinsi nilivyokuwa naifanya.